Maridadi kabisa, raha iliyoje kukutana nawe siku nyingine maridadi papa hapa kwenye KUTV, kipindi ambacho unakipenda unakistahabu zaidi, KUTV Rise Today, ukiwa nami kijana Msudani, sauti ya kiume usipime, Labaan Shabaan. Yani ni tarehe 18 Februari, Alhamisi, mwaka 2021. Tunaamkia siku gani? Tunaamkia siku ambayo siasa inazidi kutokota na mchakato wa BBI unazidi kusonga mbele. Raila amtetea Ruto. Amemtetea vipi? Raila anasema kiongozi wa ODM Bwana Raila amewataka wabunge kutupilia mbali mswada unaolenga kuharamisha matumizi ya kauli mbiu ya Hustler Nation inayotumiwa na naibu rais William Ruto katika mikutano yake ya kampeni. Odinga anasemaje? Japokuwa kauli mbiu hii analinganisha na Hitler wakati wa Ujerumani kule na kwamba wale watu wa chini wakiweza kuwageukia wale ambao wanasemekana ndio walala hai, lakini anasema si sawa basi kuweza kumshambulia na pengine kupeleka hoja bungeni ya kumbandua kutoka katika wadhifa wa naibu rais katika taifa hili la Kenya. Lakini anasema Raila Odinga kwamba ana uhuru wa kujieleza na yeye na kikosi chake ODM na viongozi ambao wanampigia upatu wataendeleza kabisa kukandamiza hii narrative ya Hustler Nation. Sijui itakuwaje, lakini hiyo ndio kauli ambayo Raila Odinga alisema jana alipotuma ujumbe kwa vyombo vya habari. Kwa hivyo alisema kwamba wabunge aliangazia kwamba wabunge wanaopendekeza kiongozi anayepatikana na hatia kusababisha chuki za matabaka ya kiuchumi aondolewe ofisini. Akasema achana nayo. Si hayo tu. Mengine ambayo tunaamkia leo ni Uhuru afungiwa mifereji ya pesa za mikopo. Amefungiwa vipi Uhuru Kenyatta mifereji hii? Kulingana na gazeti la Taifa Leo hii leo ni kwamba serikali italazimika kukoma kuombaomba pesa kutoka nchi za kigeni baada ya shirika la fedha la kimataifa IMF kukubali kuikopesha Kenya 264 billion shillings. Imekuwa ni balaa balaa bin belua. Ehe, habari nyingine ambayo ni muhimu, Waziri Sicily yuko motoni kwa kutumia shilingi milioni 2.3 kukodisha choo kwa siku. Unajua zile choo ambazo ama vile vyoo ambavyo huwa vinabebwa vinawekwa sehemu fulani, pengine kuna hafla, shilingi milioni 2.3. Kwa hivyo yuko motoni Sicily Kariuki kuhusiana na wanasema sakata hiyo. Sisemi kitu, lakini ipo taarifa nyingine ambayo muhimu kabisa kuangazia. Serikali inawafunza askari wa kaunti mbinu za kukabili ugaidi na itikadi kali. Kwa hivyo ndio mradi ambao serikali imekwisha anzisha, huku Matiang'i akiahidi kuanika walanguzi wa mihadarati alipokuwa pale pwani ama kule pwani, akijaribu kupekua pekua, akijaribu kutathmini maendeleo ya chama cha Jubilee ama niseme ya serikali ya Jubilee. Nyingine taarifa ambayo ni muhimu kabisa kutaja hapa ni kwamba, niangalie, muhimu sana hii habari kabisa. Aha, twende michezoni ambapo Tusker inaendea Rangers, Vihiga ikialika Sharks. Na nikiangalia gazeti hili upande wa mwisho ni kwamba guu moja nje Barcelona baada ya kuchabangwa na PSG mabao 4-1 ugani Camp Nou. Inakuwa ni balaa sana Lionel Messi alipoondoka uwanjani na kijana Kylian Mbappe kupiga mabao 3 kwa mpigo, wanaita hat-trick. Hii leo ratiba ya Europa League, Man United na Arsenal sasa wameingia pale kwa sababu upande huo mwingine hawapo, sisemi kitu, lakini kuna ratiba ya mechi zaidi ya 10 hii leo katika Europa League. Balaa bin Belua. Baadaye si mimi nitasema hii pekee, Peter Pinches atakuwa hapa, kijana taratibu, itisha mapenzi upewe, tuweze kuangazia hii. Lakini leo tuzungumze nini? Hii show pia inatoa nafasi kwa vijana kuweza kutoa kauli zao kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea humu nchini, mambo ambayo yanakuhusu ndewe na sikio, mambo ambayo yanakuhusu damu na usaha, mambo ambayo yanakuhusu ngozi yako, mambo ambayo yanahusu masuala yako ya maisha ya kila siku. Ndio maana tunao watu ambao tumewaweka hapa kuweza kuzungumza nao. Tutakuwa na Clifton Ouko ambaye ni kiongozi wa wanafunzi na pia mwanasheria. Pia tutakuwa naye Paul Shege ambaye pia ni kiongozi wa wanafunzi katika chuo kikuu cha Zetech, na Clifton Ouko ni katika chuo kikuu cha Kenyatta. Pia baadaye tutakuwa tunazungumza kuhusiana na umuhimu wa kuadhimisha siku ya lugha mame.
Maana ya lugha yako ya kwanza, unathamini vipi lugha yako ya kwanza? Tutakuwa naye Daktari Kenneth Ngure tuweze kubabadua haya maswala papa hapa. Itakuwaje? Popote ulipo, karibu katika kipindi hiki. Hakikisha unasema nasi kwenye nambari ya arafa 0739 110 544. Bila shaka ukisema nasi pia katika mitandao yote ya kijamii itakuwa fresh kabisa. Tutafute @KUTV Kenya, @LabanShaban. Hakikisha unaweka hashtag vipi Shaban. Kuna njia nyingine kweli ya kusema nami isipokuwa hiyo? Kwenye hashtag weka vipi Shaban. Pia hashtag nyingine muhimu kusema ni kuweka KUTV Rise Today, na pia ongeza Throwback Thursday. Popote ulipo, sekunde za kuhesabu, nataka nikupe fursa uweze kusema nasi, utuambie barabara popote ulipo ikoaje, barabara ambayo wewe unatumia kila siku iko namna gani. Njia ndio hiyo hiyo ya kusema nasi hapa hapa KUTV. Maridadi kabisa. Wanasema kama hatuwezi kuzungumza haya maswala hapa hapa, mambo hayatakuwa fresh, na ndio maana nakukaribisha kila wakati katika show hii kuweza kuangazia maswala barabarani, maswala tofauti tofauti ambayo yanatukia katika jumuiya hii ya nchi. Na show hii tukiangazia maswala ya barabara, kuna mambo mengi huwa yanafanyika, mambo yanakuwa sawa kama barabara yamejaa mashimo, kama barabara yamejaa vitu fulani, ukasema na haijafikia yule kiongozi. Sisi papa hapa tunafikisha @KUTV Kenya, @LabanShaban. Traffic on Thika Road Super Highway from Githurai iko kubwa kabisa. Kuhakikisha unatumia service lane from Githurai. Huyu anaitwaje? Betty Sonia. Alafu kuna mwingine anasema traffic parking lot from Githurai, pia inaonekana Githurai hali si hali. Another one here. Nowadays everyone is early on this Thika Road. Kwa nini kila mtu anajaa as early as 6? Watu wajipange. Aha, Pangani Police so corrupt just stopped a bus and demanded 500 bride. Aha, anaitwa Mwaniki Mureithi. Another one here anasema watu tulieni barabarani, wacha kujaza jaza magari. Ala, kuna wale ambao wanapenda kujaza jaza, wanaingia ingia hivi mpaka kuna inakuwa stuck. Kwa hivyo wanaambia wewe panga laini na wenzako. Very important. They refuse to contain them. They are slowly catching up with them. What exactly? Thika Road. Watu wahakikisha kwamba wale wanatumia barabara hasa wale waendeshaji wa matatu wakuwe makini kabisa. Another one here. Let's not lie. How traffic police wako Mombasa Road after Gateway Mall on your way to town are doing a great job controlling the madness hadi jami inasonga. Anaitwa Karen Cherono. Wanasema kama nzuri nzuri basi na mcheza kwao utuzwa. Haya, customer hapa karibu na car wash tumestall. Anaitwa Alagas. Beautiful. There is a truck which has stalled on the Imara Bridge past GM outbound, causing traffic tailback stretching till Standard Group. Huyu anaitwa Munesh. Nyingine hapa anasema I once had a flight from Kisumu only to spend 4 hours on Mombasa Road and I was cursing throughout. Oho. 4 hours ningekuwa Nakuru already. Ah. Shangaa mbona Nairobi nahangaika hivi. Bala anaitwa Shiko Mungai. Ni maisha ya mjini, lakini inawezekana kubadili badili haya mambo? Inawezekana kweli? Sema nasi katika miji mingine hali ikoje? Usifungiwe nje. Nitakuwa ninasoma pia, wacha nifanye sound check. Watu Nairobi wanachangamka sana. Je, uko Eldoret? Uko Kisumu? Uko Mombasa? Hali ikoje? Nitakupa kipaumbele, tuma rafa alafu utasoma 0739110544. Angalia mlisho wa runinga, kuna njia za kusema nasi hapa na tutakuwa tunasoma, au sio? Muda wa kufumba na kufumbua, tuangalie corona hali ikoje, alafu tukupe habari ambazo zinajiri. Na kweli watu wanaambiwa kwamba kuna aina mpya ama maumbo mapya ya virusi vya corona. Kwa hivyo watu wawe makini, hasa Wakenya ambao wanakaa katika mipaka ya nchi. Ina maana kama inatoka South Africa, inatoka kule Uingereza. Kwa hivyo watu wakuwe makini sana, hasa wale ambao wanasafiri Kutoka sehemu zingine. Hii ni kauli yake Waziri wa Afya Mutahi Kagwe alipozuru kule Narok akijaribu kukagua maendeleo na hali za hospitali kukabili corona. Hali ikoje saa 24 zilizopita? Basi tutambue visa vipya 144 bila shaka katika sampuli 200 2917. Jumla ya visa ni 103,332, huku watu wanne wakifariki. Jumla ya waliofariki 1801. Watu 55 wamepona na kufikisha jumla ya waliopona kuwa 85,391. Tuwe makini kabisa tuweze kujilinda. Uso tuhakikishe kwenye uso ama mdomo wetu, pua tumefunika kwa barakoa, na bila shaka mikono tunanawa, au sio? Alafu tunahakikisha pia umbali muhimu kabisa. Lakini kila siku tahadhari kabla ya hatari. Punde si punde habari.